Tunapozungumzia kufundisha, tunazungumzia ufafanuzi wa jambo, uongezwaji wa maarifa. Lakini linapokuja swala la kuhubiri, kuna kitu kinaongezeka kidogo hapo. Unamwita mtu kufanya maamuzi fulani. Utaona hata Yesu kuna mahali kadhaa atatoa mifano, ataifafanua, alafu ataishia hapo. Atawafundisha. Ufalme wa Mungu upo kama mkulima mmoja aliyekuwa akipanda mbegu. Na mahali fulani utamuona anawaambia msiwe kama hawa, kuweni hivi. Anawaita kuwa kwenye sehemu fulani. Sasa Yesu akiwa mjini alihubiri. Yesu akiwa mjini alishawishi watu wabadilike. Aliwaita watu kwenye badiliko la maisha yao. Aliwaambia watu, hapana, huku unapofanya, huku uliko si salama, pasipo kuwalazimisha. Kama kijana ambaye tulikuwa tunamzungumzia hapa, Daudi akiwa mjini, baada ya kukutana na mzee Elia, anatoka anaenda katika darasa lake. Akiwa katika darasa lake, anawaambia watu ya kwamba yupo Mungu anayeleta tumaini. Na watu wakimwangalia Daudi akiwafundisha, wanasikia ndani ya mioyo yao ya kwamba iko sauti ikiwathibitishia kinachozungumzwa, ya kwamba ndiyo yupo anayeleta tumaini. Watu wa Mungu, anayezungumza na mioyo ya watu sio sisi. That is not something for us to be worried. Sio swala letu sisi kuogopa, kuwa na mashaka nalo. No, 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 no. That is not our problem. Hilo sio tatizo letu. Hilo ni tatizo la Mungu. Haleluya. Tatizo lako ni kwenda na kuhubiri. Tatizo lako wewe ni kwenda mjini na kumsema huyu Yesu. Hili sio jambo geni. Hiki kinachozungumzwa hapa ndicho ambacho kimezungumzwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Ambacho kimsingi mimi nisingeweza kukiita Matendo ya Mitume kwa sababu pale ilikuwa ni kama vile ni part 2 ya matendo ya Yesu yaliyozungumzwa kwenye Injili. Ni matendo ya Yesu kupitia mitume. Haleluya. Walizunguka huku na huko. Swala la mioyo ya watu inaitikia vipi, hilo sio la kwako. Wakati fulani tumeingia katika jaribio hili, ni huzuni kweli kweli na inasikitisha. Mnapima matunda ya effort mliyoifanya kwa watu mliowabatiza. Mmebatiza watu wangapi? Ah, mavuno safari hii hayakuwa mazuri sana. Watu watatu walijitoa kubatizwa. Nani alikwambia wakibatizwa watu wachache mavuno ni machache? Nani alikwambia hivyo? Swala la kumfanya mtu abatizwe halikuhusu. Na ndio maana kuna muda unafika mbatizwa mnamtafuta kama mnatafuta wizi. Yaani mnamtafuta mpaka sasa. Mbatizwa mmoja anasema, vipi kwani? Imekuwaje? Haleluya. That is not our problem.
Kwani muziki unalia wapi?
Ukiangalia yule Mkushi, kabla hata ubiri alijaisha, akamwambia maji si hayo hapo, nibatize.
Sasa kwani wanaliza muziki tena? Kwa watoto, kwa watoto.
Hubiri alijaisha. Watu wa Mungu, watu wakisikia sauti ya Mungu, tukifanya kazi yake, tukamwacha Roho wake aguse watu wake, watu wakisikia sauti ya Mungu wabatizwa, watatupigia simu. Kwani ubatizo ni nini? Watu wote ambao tunasoma kwenye matokeo ya kanisa la awali la Injili wanauomba ubatizo.